Nenda. Imeandikwa kila goti lapigwa mbele za Bwana, na hii ni madhabahu ya Bwana takatifu. Roho Mtakatifu, asante. Out! Jesus name. Thank you Lord. Na kutangazia uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Ukitoka mahali hapo uwe na amani ya Mungu ambayo sio kwa nayo kawaida.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ukitoka mahali hapa amani ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo amani ya Yesu itawale kwenye maisha yako.
Amen.
Kama kuna sehemu katika eneo, sehemu ambapo huwezi kwenda pamepungukiwa, Yesu akapata kupaongeza kuanzia leo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akapata kuongeza kuanzia leo.
Amen.
Na unaniangalia, unanitizama, Mungu akisema anafanya kazi pamoja na binadamu, na Roho wa Mungu yuko kazini, anafungua watu kama jinsi alivyofungua Hawa. Ninaamuru nguvu zile zile, umbali sio tatizo, zikapata kukugusa na wewe unanitizama, na ukapata kufunguliwa katika jina la Yesu. Kufufuka kwa Yesu, zile nguvu za ufufuo zikapata kutawala katika maisha yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo kufungue. Ningetamani kusikia shuhuda yako baada ya maombi haya mafupi. Natuma malaika wa Bwana hapo popote ulipo, kwa nyumbani, kwa barabarani, unasafiri, unaangalia video hii kwa njia ya mtandao, Mungu akufungue kwa jina la Yesu Kristo. Babako wa kiroho ni nani?
Ni Dennis Makundi.
Babako wa kiroho unaniangalia ni nani? Lazima kuwe na mtu ambaye anayesimama kwenye maisha yako, anayetamka neno. Kwa waganga kienyeji watu wanaenda, hao ndio mababa wao wa kiroho wa giza. Lakini sisi ambao tunamjua Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliwaita wengine kuwa manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu, na hao aliwaita kama watumishi wa Mungu kuwaongoza wengi katika haki. Na maandiko yanasema kila anayeongoza wengi katika haki atang'aa kama taa. Baba wako wa kiroho ni nani? Nani anatamka neno kwa ajili ya maisha yako? Najua unaweza kuwa nabii wa maisha yako, lakini kuna vita ambavyo huwezi kwenda navyo, na kunahitaji mtu akushike mkono kama jinsi Joshua alivyoshika mkono akapigana vita. Kwa naomba Mungu akupe rehema. Kama bado hujampokea Yesu, mpokee Yesu. Natafuta sehemu ambapo Mungu, penye nguvu za Mungu, Yesu akuongoze kwa Roho yake Mtakatifu. Nakupenda, lakini Yesu Kristo nakupenda zaidi. Zaidi hapo nakukaribisha ili ukapokea zaidi baraka. Najua leo umepokea baraka, lakini Mungu atakupa baraka zaidi. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.